Mshauri wa usalama wa taifa wa rais wa Marekani Donald Trump amekana tuhuma kwamba Marekani ilihusika katika mashambulizi lililotekelezwa na ndege yenye vilipuzi na isiyoruka na rubani katika mji mkuu wa Venezuela wa Caracas wakati Rais Nicholas Maduro alipokuwa akihutubia taifa. John Bolton ameambia kituo cha televisheni cha Fox kwamba hadi pale Maduro atakapotoa ushahidi wa kutosha kuunga madai yake, masuala ya ufisadi na utawala dhalimu ndiyo yanayostahili kuangaziwa. Rais wa Venezuela Nicholas Maduro ameapa kutoa adhabu kali kwa waliohusika katika shambulizi hilo la Jumamosi analosema lililenga kumuua. Katika hotuba kwa taifa iliyopeperushwa moja kwa moja na vituo vya televisheni nchini Venezuela, Rais Maduro amesema kwamba kila ishara inaonyesha kwamba jirani wa Venezuela Colombia ni mhusika mkubwa katika jaribio hilo la kumuua na kuongezea kwamba Mungu, watu wa Venezuela na wanajeshi wake ndio waliomuokoa Maduro, na amedai kwamba serikali ya Colombia ya Juan Manuel Santos na ufadhili wake kutoka Florida, Marekani ndio wanalenga kumuua. Lakini wizara ya mambo ya nje ya Colombia imesema madai hayo kuwa hayana msingi wowote, huku mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani John Bolton akitaka serikali ya Maduro kutoa ushahidi.